Tunaweza tukashauri ili tufikie katika lengo ambalo tunalihitaji.
Tunahitaji.
Labda kutakuwa kumetokea changamoto fulani, ili tuweze kuipatia suluhisho, kwa sababu vyote itakavyokuwa, gharama ya dawa ni kubwa au ni sio rafiki kwa wengi wenye kipato kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukipata namna ya kupata suluhisho mapema, maanake tunakupunguzia wewe ule mzigo wa,
Mm.
ina maana dozi hiyo hiyo moja unaweza ukaitumia mara hizi, unaweza ukatumia kama mgonjwa na unaweza ukatumia kwa kutizama, je, ugonjwa utaendelea kuwepo au hautoendelea kuwepo.
Mm. Kweli.
Sasa ukikaa tu hivi hivi, inakuwa sio sawa, inakuwa sio sawa.
Mm.
Sasa unaona changamoto ambazo ulikuwa unanihadisia siku ile ya kwanza,
Mm. Mm.
sasa hivi zimeondoka asilimia ngapi au ziko asilimia ngapi?
Sasa hivi yani naona angalau yani ninavyojiona
Mm.
kama mimi hapa sasa hivi nasumbuliwa na miguu inakufa ganzi, lakini kwa ajili ya mgongo. Lakini ingekuwa sina hili tatizo, ningekuwa ni mzima.
Mm.
Najiona na nguvu, ngozi hii naona imeanza kurudi kwenye hali ya kawaida.
Mm.
Naona hizi nywele zilishaanza kuwa laini hizi.
Mm. Mm.
Naona sasa hivi zimeanza kurudi, zimekuwa zinarudi kwenye afya.
Mm. Mm. Mimi nimekusahau.
Yaani naona kuna uafadhali
Yeah?
Mimi alipoingia nimemsahau mpaka jitambulisha upya. Unajua ulipokuja siku ile na leo
tofauti.
Ila mimi sijabadilika.
tofauti tofauti sana. Wewe si nimekuona mara moja, nimesema kumbe ndio wewe ulionipigia. Lakini mkeo alikuwa kidogo wiki sana. Sasa ni vizuri tukapima kila wiki.
Mm.
Tungeshauri. So unaona kwa mfano unachokiona hapa, kwa uzoefu wangu, ungekuwa unakunywa maji ya kutosha, situngefika wiki tatu, situngefika kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Na ukitumia dawa kwa uadilifu, kwa wakati, kwa hii damu yako, ungeshapona haraka.
Mm. Okay.
Mm.
Lakini dawa tunatumia kwa wakati.
Mm.
Dawa mpaka imeisha.
Mm. Kwa wakati. Imeisha lini?
Imeisha wiki iliyopita ilikuwa
Juzi Jumangapi? Simisha Jumanne.
Jumanne, sio Jumanne ya wiki hii. Jumanne ya wiki hii.
Hello.
Ya wiki hii.
Alaikum salam.
Mimi nikafikiri wiki iliyopita sio Jumaa ngapi, sio Ijumaa, sio Jumatatu.
Kwema. Mm. Nivumilie basi kidogo. Nivumilie kidogo. Sasa unaona ile kukata dawa nayo sio nzuri.
Mm.
Lakini hata hivyo kwa damu yako inavyoonyesha
Mm.
unafanya makosa. Lakini sasa hatujui ni kwa sababu ya nini, ya hii kujiona labda uko hivyo au ni uchumi, au sisi ni kwa sababu gani?
Ah, hamna, kwa sababu ya nini?
Maana ulitakiwa uunganishe, usikati dawa.
Mm.
Sasa kutokana inaonyesha sasa uko wiki na tatizo kwako lilikuwa limeshakuwa kubwa sana.
Mm.
Na hata hizo dawa zenu mnazokunywa za huko mnapopewa, ukikatisha katisha unajiletea shida.
Mm. Hizo sijawahi kukatisha
Ah,
Zile mja
kusema kweli.
sijakukatisha.
kukatisha.
Hapana.
Sasa zilikuwa zinakusaidia vipi na hali uliokuja nayo ilikuwa ni mbaya?
Nafikiri sijui nilichelewa kuanza dawa
Hata licha ya kuchelewa kwa kipindi ulichotumia karibu miezi 3 4,
kwa sababu nimetumia sasa hivi karibia miezi mingapi? 4.
Lakini ulikuja kwangu na hali mbaya.
Lakini na huku tokea nimeanza kutumia sijawahi kukatisha hata siku
Mm.
moja.
Lakini ulioeleza jamani, hii hali yangu wenyewe wanasemaje na dawa wanazokupa.
kuwaeleza wao, nani awaeleze?
Mm.
Kule si ningeenda tu mimi kuchukua dawa napima, yaani wanachofanya ni kupima uzito, ni
Si ndio? Uelezi wewe kabla hujaanza ulikuwa na uzito kiasi gani?
ulishuka mpaka kwenye 40 na ngapi? Mpaka kwenye karibia 40 huko. Sasa hivi kidogo unapanda unapanda unapanda. Sasa hivi mpaka karibia 45 sasa hivi. Na juzi nimeenda kuchukua dawa nilikuwa 45.
Msigwa amekusaidia kwa asilimia ngapi kwa ufahamu wako?
Yaani naona dawa imenisaidia.
Mimi sijakataa.
Yaani ile hali
Mimi nachosema kwa asilimia ngapi, yani kifupi tu bwana, kutokana na ulivyokuwa unavyoumwa na hali uliokuwa nayo. Na siku ile mlikuja usiku hapo ndio nikawapa dawa, si ndio? Nasema hadi sasa ukifanya tathmini yako unaweza ukaona asilimia ngapi umepata msaada.
Hata 70%.
Umepata msaada.
Sababu mimi nikikaa najiona kama mzima. Yaani ile hali ya unani ya ugonjwa inakuwa inaenda inaisha isha isha inaisha.
Mm.
Kwa sababu hata mimi dokta, ulikuwa ukishika huu mwili ulikuwa umeshaacha hii ngozi ya ubinadamu kabisa, kama ulinichunguza siku ile.
Mm. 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 Mm.
Yaani ilikuwa ni ngozi ambayo nikifanya hivi yote, nikilala nikiamka pale kitanda chote kimepukutika, yaani kama magamba.
Mm. Mm. Na vile vidonge vyao unakula. Sasa mimi napata wakati mgumu kuelewa. Ni tatizo la wagonjwa au ni tatizo la anayekupa dawa?
Kule
Mm.
Kwamba anakuwaje?
Inakuwaje wewe unakula dawa na bado una changamoto hiyo, na wanaisolve vipi hiyo changamoto?
nimesha wauliza sana, wanakwambia wewe endelea tu kutumia dawa
Mm. Mm.
Wanakwambia tu endelee tu kutumia dawa kwamba utakaa sawa, ndio wanavyosema.
utakaa sawa. Ndio jibu wanalokupa. Umeelewa?
Utakaa sawa kwa muda gani?
I don't know. Kwa hiyo niliuliza wakasema wewe endelea tu kutumia.
I don't know, uliuliza au?
Kwa baada ya kuja kwanza kutumia hizi dawa za 409 nikaanza kuona ngozi inarudi sasa.
Mm.
Sasa hivi ngozi yangu imerudi kama mwanzo ilivyokuwa. Kwa hata ukijipaka mafuta, yaani ile hata ukichukua mafuta ukasugua mwili kiasi gani, lakini baada ya dakika kama 5 magamba, yaani mwili wote unaonekana una magamba, yaani ukiacha ukifanya hivi yanapukutika.
Mm. Mm.
Lakini hiyo hali tangu nilipoanza kutumia dawa, hii hali ikafanyaje?
Mm. Nikaondoka.
Ikaisha. Kwa hiyo mwili wangu ukabaki, naona ngozi yangu imerudi.
Mm. Mm.
Umenielewa? Ile changamoto ambayo mimi naipata, mwili wangu unaishiwa nguvu sana sana.
Mm. Mm.
Nilipojaribu kuwauliza, wakaniambia ni kwa sababu ya TB.
Mm. Mm.
Nikamwambia
Na uliuliza kwa nini nguvu zinaisha, wakakwambia ni kwa sababu ya TB. TB ulipima ukagundulika una TB?
walinipima wao wakasema mimi nina TB. Wakanianzishia dozi ambayo sasa hivi nina miezi 5 naitumia.
Ni dozi ya miezi mingapi?
Miezi 6.
Ya miezi 6, kwa ushamaliza miezi 5. Sasa wakati uko kwenye dozi ya TB ya miezi 5, ndani ya miezi 2 ugonjwa umeshaanza kupatiwa jawabu na kutumia dawa, bado changamoto zile za dalili za TB zilikuwepo au hakuna?
Kwanza kipindi mimi wananiambia na TB, kwanza nilikataa.
Mm.
Nilikuwa sijawahi kukohoa, nilikuwa sina dalili yote ya TB. Umeona?
Mm.
Mimi sijawahi. Unaona? Baadaye na mimi siku ya kwanza wanaanza kunipa dawa, walinipima nilikuwa na kilo 75.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Nikaanza kutumia hizo dawa.
Mm.
Nimeanza ni miezi mitatu, miezi mitatu
Mm.
tangu nimeanza kutumia hiyo dawa.
Mm.
Miezi 4 huu naumalizia wa 4.
Mm.
Basi nikaanza kutumia dawa, nilipoanza kutumia dawa sasa baadaye nikaja kujishtua, mbona kilo zangu zinashuka tena? Zilikuwa 75, nikaja kupima juzi hapo nikajikuta na kilo 60.
Mm.
Na maana kilo 15 zimefanyaje? Zimeondoka. Nikaenda hospitali nikawauliza kama TB inapunguza uzito.
Mm.
Lakini nilishaanza kutumia dawa, sasa hivi naenda miezi 3. Kwa nini sasa angalau nisio na ule unafuu wa kupanda kilo?
Wa kupanda kilo kwa sababu unatumia dawa.
Kwa sababu natumia dawa. Sasa alafu baadaye sasa hivi hii wiki karibu inakuisha hii, kaanza kusikia naumia sana ndani. Yaani nikivuta kwa mfano kama pumzi, hiyo unasikia hapa ndani. Unaona?
Nikurekodi.
Baadaye sasa hivi.
Kwa